Wewe ni mwenyekiti wa wakina mama, idara ya Injili, sijui wapi na wapi. Yeye amekipata chanzo. Hapo hapo ndipo anapopandia na aanze kukusurubu. Shetani hana dogo. Shetani hana dogo. Chochote kile kwake yeye ni chanzo. Si unajifanya umeokoka na wachumba na wagomesha. Mama, mtoto wa kike anasugua Mungu we. Anasugua Mungu we. Yebo yebo zimeanikwa tangu asubuhi mpaka saa 9. Zisishike vumbi. Akienda sokoni atapita vijana, atapita wapita, wala hawanusi, wala hawaangalii. Mtoto wa kike anajiuliza, ni kwa nini? Mbona siulizwi? Mbona sisemeshwi? Anachukua kioo, anamwangalia mdada huyu na mdada mwingine anamcheka pale pale. Wewe sio mzuri kweli. Akicheka na yeye anamsaidia kucheka. Wewe mzuri kweli. Lakini hawamwangalii. Hicho ni chanzo cha shetani. Ameona huo ndio muda, ameona huo ndio mwanya. Je, utaiacha imani? Je, utamsaliti Bwana Yesu? Je, utaendelea kusimama? Utaendelea kuimba? Utaiamini imani? Utaiacha? Au matokeo yake, kwa sababu wachumba wamegoma, uwe mzinzi? Shetani anapandia hapo hapo. Kijana vivyo hivyo anatafuta hela ya posa. Ndugu yangu, fedha ina miguu, inakimbia. Fedha na masikio. Alikwisha kukusikia mipango yako, alikwisha kimbia. Kila ukimshika hela hashikiki, alikwisha toroka. Umechoma mkaa, umekaa wote umeungua. Umelima nyanya, nyanya zote zimeungua. Sijui umelima vitunguu, vyote vimeteketea. Umelima maharage, Bright amekuja, mvua za mawe zimepiga. Ni kwa sababu ya lile neno ulilopokea. Wewe si umeokoka? Ndilo swali la shetani. Je, utamuacha huyo Yesu? Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yageuke kuwa mkate. Yesu anajibu, imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunaishi kwa neno la Mungu, hatuishi tutakavyo, hatuishi katika mipango yetu, tunaishi kwa neno la Mungu. Ukiona umekula chakula kikashuka tumboni, kesho kikahamishwa kwenye store nyingine, wewe yani ujue sio usalama wako, ni usalama wa neno. Amina. Ni usalama wa neno. Wako watu wameuliwa na nyama, wako watu wameuliwa na ugali, wameuliwa na mboga, hizo zimewaondoa. Wewe unakula chakula kinashuka, unasema Yesu ni Bwana. Ni kwa sababu ya lile neno, ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Hiyo ndio imekifanya chakula kiwe salama katika mwili wako, si vinginevyo ni sumu. Yesu anatoa majibu mazuri, si kwa sababu ya mikate, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Shetani mpuzi sana. Shetani mpuzi. Yeye kila jambo dogo ni mashtaka. Kila jambo dogo ni mashtaka. Umemwona Ayubu? Ni kwa sababu ana mali. Hilo ni shtaka. Ukiwa na fedha, shetani anashtaki. Eh? Ukiwa na watoto, shetani anashtaki. Ukiwa na mifugo, yeye ni mashtaka. Ukiwa na shamba, yeye ni mashtaka. Hivyo hivyo ulivyo, yeye alikwisha kukushtaki. Hivyo hivyo ulivyo. Ni mwalimu wa shule ya msingi. Wewe ukiwa ni mwalimu wa shule ya msingi, hapo hapo nakanyagia. Wewe ukiwa kama ni mzee, huo umri wa uzee, shetani anaingilia hapo. Ukiwa kama mzee, ngoja tuone. Wewe ukiwa ni kama mama mwenyekiti wa kanisa hili, anakanyagia hapa, ngoja tuone msimamo wako. Huyo ndiye shetani mchokonozi, shetani mshenzi, tena pumbavu zake. Shetani ni mshenzi, akikukalia ndipo utajua shetani kama ni mshenzi. Akiwa hajakukalia, shetani ni mbembelezi mzuri kweli, tena atakubembeleza na hela hizi hapa, twende tukazini, twende tukawange, twende tukaroge, hajakukamatisha. Ndani ya 18 kaingia, utajua shetani ni nani. Shetani mshenzi, miezi sita. Sita. Wanakuja wenye kuomba, wanaomba, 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 wanasema.
Mmoja pale nyumbani akasema, mimi nasikitishwa jamani, kanisa la Mungu limeshuka kiwango, mnaombaje mgonjwa mmemfunga kamba? Akasema hii nguvu hii itamponya mke wangu kabisa. Hii ngoja niione hii nguvu hii. Ndugu yangu. Akaja na upako wake, amesimama hivi, wako wanaimba, mama amefungwa mikono. Bwana, alishikiliwa ile shati. Shati tu yote ikaisha. Ule upako aliyokuwa nao sasa yuko huku, kwa jina la Yesu, kwa jina la sogea. Mungu ametupa akili. Pale panapostahili kutumia akili, akili fanye nini? Itumike. Sasa wewe unaanza kuwaponda wengine kwamba hawa hawana nguvu ya Mungu. Wewe ambao una nguvu ya Mungu, sogea. Si alikimbia. Jamaa mmoja Tabora akaenda kwa nyumba ya mtu kwamba kuna mgonjwa kichaa amefungiwa humo, akasema mimi nina upako, tai nayo inaning'inia hivi kama mkia wa nyumbu. Akasema wewe hakuna haja tena kufunga huyu mtu, maana nimekuja mwenye upako, nifungulieni mimi niingie ndani. Akasema wale watu wa familia akasema, yeye Mungu umetuona leo kwa kweli, amekuja huyu wa upako kabisa hapa leo mgonjwa wetu atapona. Wakamfungulia kaingia ndani. Ambia fungeni huko nje, mimi na yeye. Wewe. Anakemea, anakemea, anakemea yako yanakemea, mara yakabwida ile tai yake. Acha furukuti. Acha furukuti. Watu wamesubiri mgonjwa wao apone. Aliyekuwa mgonjwa bado ni mgonjwa na ni mzima, ila huyo aliyeingia akiwa ni mzima ni marehemu muda huo. Kuja kumwangalia na tai yake alikwisha nyoka. Pale panapotakiwa akili tumia nini? Ambapo Roho Mtakatifu anahitajika kutumika afanye nini? Atumike. Watu mna pressure, mna kasi ya ajabu. Mungu amewapeni akili mzitumie vizuri. Ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yageuke kuwa mkate. Sio kila swali unaloulizwa na shetani ulitolee majibu. Mpe andiko, mkemee, usimchekee. Yesu asifiwe sana. Hiyo ilinitokea. Ilinitokea. Kumbe mimi kila nilipokuwa nikipanga maombi, wale pepo walijua. Walicharuka kuliko kawaida. Na yale maombi sikuyamaliza. Kulitokea ghasia mbaya, yale maombi sikuyamaliza. Kumbe wale pepo wana target. Wanavizia siku moja ili mimi niuliwe. Yakanikamata chumbani tukiwa wawili, maana nilikuwa naishi pale kanisani. Yakasema sasa leo ndio tumekupata. Leo ndio maana nini? Tumekupata. Nakemea kwa jina la Yesu na yenyewe yanakemea. Nakemea kwa jina la Yesu na yenyewe yanakemea. Na hapo sauti yangu haisikiki kwa watu wengine. Pumzi kaniishia. Kukemea kukaisha. Nikaanza, Yesu nisaidie. Sio toka pepo tena. Maombi yakabadilika, Yesu nisaidie. Yaani pumzi imeniishia kabisa. Yesu nisaidie. Nimeshikiliwa sawa sawa. Naona muda wowote na mimi moto nitakata. Kwa neema ya Mungu wale pepo wakaniachilia. Na kuja kuwatokea ndugu wengine, naanza kuwahadisia kilichonipata, wao wenyewe wanashangaa. Pepo, hayo mashetani, hayo majini, hayo majini, hayo mashetani, muyachekee tu. Muyachekee tu. Yanavyowabembeleza. Siku mkiingia katika 18 mtahadithia. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nimesikia waimbaji wanaimba kwamba yeye alikuja kutangaza habari njema, mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Masikini wafunguliwe, watu vipofu wapate kuona. Huu ndio mwaka wake, na wewe una mwaka wako, na mwingine na mwaka wake. Jaribu lililonalo, usitaharuki wala usikimbie wala usiende mbali. Wewe tulia. Aheri kufa kuliko kuzaliwa. Kufa unyakuliwe. Kuna klipu moja nimeirusha inasema hivi, kufa ili unyakuliwe. Maana wanadamu, najua kunyakuliwa ni kwa aina mbili. Moja ni kufa ili unyakuliwe. Pili, subiri parapanda. Sasa Wakristo wamekaa kama mizigo ya wezi iliyofichwa, wanaogopa kufa. Wakisikia kufa basi na kiroho kinayeyuka. Yaani mtoto akiwa mgonjwa, familia nzima imevurugika. Mke akiwa mgonjwa na mume amevurugika. Mume akiwa mgonjwa, mke amevurugika. Hivi yarapfuye, hivi amekufa, hivi amekufa, hivi amekufa. Unataka asife? Dhambi ilikwisha ingia, mauti ilikwisha ingia, wewe unakataa kufa. Uishi miaka mingapi? Miaka mingapi unayotarajia wewe upate kuishi? Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yageuke kuwa nini? Naye mheshimiwa anamjibu kabisa kwa ufasaha, mtu haishi kwa chakula. Chakula chenyewe mpaka kiponywe na neno, maji yaponywe na neno, hiyo mihogo iponywe na neno, hiyo mikate iponywe na neno, ndipo uzima, ndipo maisha. Mbali na hapo, mauti tunayo siku zote, hatuwezi tukapona. Yesu asifiwe sana. Amen. Hatuishi kwa mikate wapendwa, hatuishi kwa mikate. Na haya majira ya mwezi wa 11, kuanzia wa 10 wa 11 mpaka wa 12, huwa hesabu inafungwa kwa wachawi. Watu wanakufa kwa sasa, si kawaida. Yaani ni bandika bangua, bandika bangua. Huyu ameondoka, baada ya siku mwingine kaondoka, baada ya siku mwingine kaondoka. Kwa nini? Shetani anafunga faili lake ili aanze tarehe 1 mwezi wa kwanza. Na kuanzia mwezi wa kwanza tena mpaka kufika mwezi wa tatu, yaani vifo huwa yani ni kufuatana tu. Fulani amekufa, hajala maharage yake, hajala mahindi yake aliyopanda, sijui hajafanya nini. Hapana. Hesabu ya shetani yeye anaijua, ila sisi hatujui mipango ya shetani. Tunafahamiana mipango tuliyopangiana, lakini mipango ya adui alichokipanga juu yetu hatukijui. Na hata hivyo tumekuwa wazembe, hatuombi, hatuombi, hatuna muda na Mungu, hatuna jitihada na Mungu, hatuelewi chochote, tumekaa tu. Wako watu maarufu kanisani waliopigiwa hesabu, shida ikitokea mwiteni fulani kaombe, maana ndiye mwenye kipawa cha kuomba. Hivi na kuomba ni kipawa? Yupo mwenye kipawa. Kuomba ni kwa yeyote yule, na kuomba hakuna wakati. Yesu anasema ombeni bila kukoma siku zote. Na usiwe na tabia ya kuomba ukiwa umefunga na kuomba tu. Hata usipofunga na kuomba, wewe fanya nini? Omba. Uko shambani, unaisikia dharura iko moyoni inatokota, acha jembe, piga magoti. Dakika moja inatosha kumuondosha adui. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Dakika moja inatosha. Katika dakika moja uangamivu unaweza ukawa mkubwa, na kwa dakika moja wakupona wanapona. Afu tumekaa tukizembezembe tu. Wanaume mnapelekea mikono mfukoni, hata mia haimo. Kwenye bao wanaume wako hivi, kwenye mpira wanaume wamekodoa macho nusu ya kupasua sikirini. Kanisani huwaoni, kwenye maombi huwaoni, ila kwenye mpira wamekatua macho. Unaona? Unaona? Wewe hata kabisa, wewe hata kabisa. Kanisani huwaoni, kwenye maombi huwaoni, maana ni wa baba wa mipango. Wakati unapanga mipango, shetani naye anapanga mipango yake. Halo? Anapanga nini? Atakubidua kichwa chini, miguu juu, haunyanyuki tena. Na kwa sababu we ni mteja wake, hana habari na wewe, anamtafuta aliyesimama apate kumkwangua, apate kudondoka chini. Wewe ni kwa sababu umeokoka, ndio maana mashtaka yanasimama. Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa wewe umeokoka, Ukiwa wewe ni mzee wa kanisa, ukiwa wewe ni mwimbaji, ukiwa wewe ni mama nani, yani hilo tu kuitwa mama fulani, hilo tu kuitwa mke wa fulani, hilo tu kuitwa mume wa fulani, hilo tu yeye kwake ni kesi tayari, ni mashtaka, ni mashtaka. Anaweza kaleta vurugu hata kwa majirani, msielewani. Unajiuliza, jirani, mbona hatuelewani? Ni kwa sababu fulani shetani yeye anayoijua. Na ukisha kumjua hivyo, endelea kumtukuza Mungu.
Amen.
Endelea kumtukuza Mungu. Usijawe na manunguniko.